Ninaongea kama mwanachama cha Mapinduzi na niliyewahi kuwa mwenyekiti wa mkoa. Kwanza nianze kwa kumpongeza rais kwa ziara anazofanya kule Lindi. Naona anafungua miradi, anafungua miradi, naziona. Hayo ni kazi yake, ni kazi ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu rais ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Anapokwenda kufungua miradi, ina maana ni utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi, lakini yeye ni kama serikali anafungua zile miradi kwa sababu imetengenezwa chini ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Namshukuru kwa hilo na Mungu aendelee kumbariki. Ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu wana CCM, tusisikilize maneno yanayotupotosha. Maneno yametupotosha. Mimi watu wengi wanakuja wananiambia, "Wewe sasa unataka kusema nini? Una ulikatwa." Mimi sikukatwa, kwani wangapi walikatwa na wangapi wamepumzika? Mimi nasema kwa sababu niko hai, napenda Chama cha Mapinduzi. Tuendelee kuungana wana CCM, tuwe kitu kimoja. Utakuta wana CCM wengi wanakuwa wanafiki. Tukiongea hivi wanajadili, wanajaji. Ni wanafiki sana. Wao wameshindwa kumsemea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi yao ni umbea, kazi yao ni uongo, wanasema sana. Alafu nasema hao viongozi mliochaguliwa mseme rais, lakini ndugu zangu wana Chama cha Mapinduzi, viongozi, msemeni rais kazi anazofanya. Sasa hivi mtu amekwenda Lindi anafanya kazi. Sasa hivi mtu rais anafanya kazi, lakini kazi anazofanya hazionekani. Kazi anazofanya watu hazioni. Watu wanaanza kujaji, watu wanaanza kuponda. Hatutakubali Chama cha Mapinduzi, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi apondwe, na sisi tupo. Tuendelee kumsemea rais. Ukiona wenzetu wanasema, tuite na sisi vikao tuwajibu. Kazi anazofanya rais zinaonekana. Kazi ambazo zinafanywa na serikali ambayo iko chini ya Chama cha Mapinduzi inaonekana. Na waomba wana Chama cha Mapinduzi, na waomba viongozi wa Chama cha Mapinduzi, tusikubali tuone kwamba viongozi wetu wajua wanasemwa na sisi tunakaa kimya. Hapana, viongozi wetu tuwaheshimu, kwa sababu hao, ngoja niwaambie leo wana Chama cha Mapinduzi, hao viongozi ni wajumbe wa kamati kuu, hao viongozi ni wajumbe wa NEC, hao viongozi ndio viongozi wa serikali inayotawala nchi hii. Sasa wakisemwa na sisi tumekaa kimya, hatutaona vizuri. Tunaomba wanaposemwa tuwe tayari kujibu. Mimi napongeza Rais wetu Samia Suluhu Hassan na serikali yake, kazi wanazofanya inaonekana, na hatutakubali kushafuliwa na sisi tunaona. Hatutakubali kuona rais wetu anasema vibaya tunaona. Hapana, sisi lazima tumsemee rais, na naomba tuendelee kumsemea rais. Saizi yuko ziara Lindi, kazi kule zilizofanywa na serikali na kwa hii serikali wamefanya ni sababu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi inaonekana Lindi, na wana Lindi nawapongeza sana kwa kujitokeza kwa wingi kumpokea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watu wetu wa mkoa wa Mara, tuendelee kuungana, tuwe kitu kimoja ili Mara isonge mbele. Tuungane ili tusemee Mara. Tuacheni mambo ya haya ya ubaguzi kwamba mtu akishakatwa jina hana uwezo wa kusema. Na viongozi wenye majungu ndio viongozi ambao hawana hata uwezo wa kusema jukwani. Viongozi wenye majungu ni viongozi wanaoharibu Chama cha Mapinduzi. Viongozi wenye majungu ni viongozi wanaosema uongo ili walete viongozi wabovu ambao waweze kusaidia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Acheni majungu. Acheni mambo yenu viongozi ambao mko madarakani wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara. Muungane, msaidie na mkuu wa mkoa. Tumepata mkuu wa mkoa mzuri sana, Mtanda anachapa kazi. Muungane naye, msemee serikali inavyofanya kazi, msemee vitu ambazo serikali imetengeneza. Ya mwisho, mimi kama mwenyekiti ambaye nilimaliza muda wangu, sitaacha kumsemea rais muda wote, niko tayari kumsemea. Na hizi tutamsemea. Haya, ngoja niwaambie, watu hawawezi kujua Mkapa, marehemu Mkapa ambaye sasa amelala, uongozi wake meli iliwahi kudumbukia. Hayo ni upepo ilipita. Wakati wa JK njaa ilitokea sana, ni kubwa, lakini ni upepo yanapita hayo. Wakati wa Mwinyi ndio watu walivamia na mambo ya nguruwe Waislamu na Wakristo, ni upepo ilipita. Hata hii ya Rais Samia Suluhu Hassan ambao watu wanasema hii ni upepo. Shetani huwa ni mjinga sana, anakuja na upepo mzito, baadaye nguvu ya Mungu inamtuliza. Kwa hiyo sisi tuendelee kumsemea rais wetu, na mimi nitaendelea kumsemea rais Mwachi.
Kazi anazofanya rais zinaonekana, kazi ambayo inafanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi zinaonekana. Naomba tuendelee kumsemea na tutakaa kimya na tutaona rais wetu wa Jamhuri ya Muungano anachafuliwa na sisi tupo. No, hapana. Tutaendelea kumsimama, tutaendelea kusimama kidete na tutaendelea kusemea Chama cha Mapinduzi na Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara iendelee. Na tutaendelea kusemea Chama cha Mapinduzi kwa ujumla. Hatuwezi kukaa kimya. Sisi tuliumbwa kusema. Mimi ni mwanasiasa, nimebobea kwenye siasa. Kuna wasiasa wanafunzi wana maneno mengi, kazi yao wanataka uongozi lakini hawataki kusema. Mimi sasa mtu nimekuwa mwenyekiti wa vijana, nimekuwa mwenezi Tarime na Rorya, nimekuwa tena mwenezi Tarime, nimekuwa mwenyekiti wa wilaya, nimekuwa mwenyekiti wa mkoa, nimebobea kwenye siasa. Nitaendelea kumsemea rais kazi anazofanya. Sasa hivi mnaona hata kama tumeambiwa, nasikia watu wanalalamika umeme, umeme. Acheni serikali hizi zote, serikali itafanya. Kwani mbona tunapata maendeleo makubwa sana? Hii Kwangwa, nani alikuwa anajua Kwangwa inaweza kufunguliwa mkoa wa Mara? Nani alijua kama Nyerere aliacha sasa hii inafanya kazi? Ni hospitali ya rufaa. Hizo tu si tunamshukuru rais kwa mkoa wa Mara, muoni hayo? Hizi barabara anazotuletea mkoa wa Mara, nyie muoni? Hizi shule zilizojengwa, shikizi hizo, shule za sekondari, si watoto wanasoma. Nyie hamwezi kuona hizo. Watu maneno kibao. Hamwezi kuona barabara za hizi hapo, hiyo kwenda Nyamongo inatengenezwa kwenda Serengeti. Hapo imeanzia hapo Tarime vijijini inakwenda, maneno muoni hayo. Tuendelee. Haya, halmashauri imehamia kwenye jengo mpya. Hamuoni hayo? Polisi wamehamia kwenye jengo mpya. Hizo mzioni? Serikali inafanya kazi. Tuendelee. Haya, halmashauri ya Tarime vijijini sasa hivi wanajenga jengo. Tena majengo yote ni ghorofa. Nyie hamwezi kuona hayo. Tumsemee rais kazi inazofanya. Kazi ambazo zinafanywa na serikali zinaonekana. Lakini wasemaji msemee. Mimi nimeamua kusema. Na mtu asiniulize nasema nini, nasemea chama changu. Na nitaendelea kusema na kusema. Siwezi kuona tunakaa kimya mkoa wa Mara changamuke tusimsemee rais. Nitaendelea kusema. Nitaendelea kusema na kusema na kusema. Mkuu wa mkoa tumepata mzuri. Muungane ni mkuu wa mkoa, Chama cha Mapinduzi. Chama tunataka mkoa wa Mara iwe mfano Tanzania kwa watu waunganike. Waunganike, watu wawe pamoja na tusonge mbele, na kila wakati tunakokwenda tumsemee rais kazi alizozifanya. Mungu ambariki rais, Mungu bariki Tanzania.